Wakazi wa kijiji cha Kibumbwi mkoa wa Kaskazini Unguja wamefikishiwa huduma ya umeme ambapo wameishi bila huduma hiyo tangu kuasisiwa kwa kijiji hicho. Abdallah Pandu anatujuza undani wa habari hii.
Ni neema sasa kwa wakazi hawa baada ya ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah kufanya ziara hapa na kuamuru kupatiwa huduma zote muhimu za kijamii kijijini hapa. Siku chache tu baada ya kauli hii, shirika la umeme Zanzibar ZECO wanafika kijijini hapa na kutoa elimu ya matumizi ya umeme baada ya shirika hili kuufikisha umeme hapa.
Tumekuja kuwapa elimu kwanza wao wajue namna gani ya kuweza kuunga umeme, taratibu zile, lakini vile vile hata wakisha kupata umeme namna gani waweze kutumia vipi, watumie wachukue tahadhari katika hili umeme, swala zima la umeme. Lakini mbali na hilo, kuweza kuwa walinzi wazuri wa miundombinu hii ya umeme.
Hili ni suala kubwa kwa wakazi wa kijiji hiki kilichotoa sura ya kujitenga kwa miaka kadhaa iliyopita. Wamekuwa na shauku ya kuuliza masuala na kutoa shukurani kwa hatua iliyofikiwa.
Tunakotoka tulikuwa tuwa mbali sana, kwa sababu hali yetu umeme hakuna ilikuwa, lakini hivi sasa umeme tushakuwa nao. Kwa hivyo tutaifanya hii fursa iwe nzuri zaidi kwamba tuitengeneze majumba yetu, tutile ndani ya umeme, tutile umeme.
Tutafaidika na mambo mengi kabisa. Kwanza kuhusu maji, kuhusu kilimo chetu, tutakuwa hatuhangaiki umwagiliaji, utakuwa uhakika na maji yetu tunapata uhakika na huduma mbalimbali kuhusu huduma za umeme.
Juma Abdallah Ali ni sheha wa Upenja ambaye ndiye anayehudumu hali katika kijiji hiki. Anaelezea hali ya wananchi hao ilivyokuwa sambamba na kushukuru hatua zilizofikiwa, huku akiomba wananchi hao kwa makini juu ya matumizi ya huduma hiyo sambamba na kuitaka serikali kuzitatua changamoto nyingine ambazo bado zinakabili katika kijiji hicho.
Kwanza mimi natoa shukurani zaidi kwanza kwa wafanyakazi wa ZECO kuja kutoa wao elimu kwanza, na mimi na wananchi walivyojitokeza, na tutazidi kujishajihisha kuelimisha zaidi, kwa sababu umeme tunajua ni moto mara moja. Kwa hivyo tutasisitiza na tutachukua jukumu kubwa la kuzidi kuelimisha wananchi wa Kibumbwi kuhusu huduma za umeme na matumizi yake. Katika suala la afya hapa vituoni viwili, ukenda Kiwengo hapungui kilomita 4 au 5, ukenda Upenja kule JKU asilimia haipungui kilomita 4 hadi 5. Na vile walivyo wananchi hapa walivyoomba kituo cha afya nao wakakubaliwa, imekuwa kitapoanza kazi kitatusaidia vikubwa sana, kwa sababu masafa ni makubwa kutoka hapa hadi kwenye kituo cha afya.
Kufikishwa kwa umeme katika kijiji hichi ni utekelezaji wa maagizo ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah mara baada ya kuzuru kijijini hapo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 bado inaendelea kuzifuatilia changamoto za wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Abdallah Pandu, Star TV, Zanzibar.